Naam, huu ndio mji wa Rabat hapa Morocco kama ambavyo unaonekana hivi katika mandhari fulani hivi ambayo imetulia kwelikweli. Majengo marefu ambayo unaona hapa na mambo mengi sana kuakinikiza kwamba mji huu wa Rabat ni mji mkubwa katika nchi hii ya Morocco, kwa maana ya kwamba kumekuwa na watu wengi, kumekuwa na vitu vingi, kumekuwa na vivutio vingi na mambo kadha wa kadha ambayo yanaonekana katika eneo hili. Huu ni mji ambao unapokea sasa haya mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake, na ni mji ambao uko karibu kabisa na Hispania ama nchi ya Hispania, ama vile vile upo karibu na nchi ya Ureno ama Portugal, wakiwa wametenganishwa tu na bahari ya Mediterranean. Unaona kabisa kwamba unaweza ukavuka kirahisi na ukaingia katika nchi hizo ambazo nimekutajia. Sasa nakwenda kukupitisha ama kukuonesha baadhi ya vivutio na vitu vingi sana ambavyo vinaupamba mji huu wa Rabat hapa Morocco. Yes. Na hii ni treni ya umeme unayoiona hapa, ni miongoni mwa treni za umeme, ziko nyingi sana zinazofanya biashara ya kubeba abiria kutoka eneo moja kwenda nyingine. Kama unavyoona hapa ni sehemu ambayo tumesimama, kituo maalum. Treni hizi za umeme zinakatiza hapa kwa ajili ya kubeba abiria, na ndivyo ambavyo unaona uzuri na ubora wa eneo hili la Rabat. Pilika pilika hizi zinaonekana wazi kabisa, tayari kwa ajili ya kwenda kushuhudia hayo mashindano yenyewe ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Na bado naendelea kukuonesha baadhi ya maeneo mengine ya kivutio katika eneo hili la Rabat hapa. Bado tuko nawe kuhakikisha kwamba unafahamu vizuri sana Rabat hapa nchini Morocco na Tanzania. Upo mpango huo, bila shaka ni habari njema sana hii ambako tunakwenda kuiangalia. Chombo kimetulia kwelikweli. Nilitamani nipande lakini sijui yanaelekea wapi haya. Wakati mwingine nitafanikiwa kupanda ili na mimi nisafiri nalo nionje raha yenyewe na ladha yenyewe ya usafiri huu wa treni za umeme ambazo zinakimbia kwa kasi kwelikweli katika eneo hili. Ni burudani ya kutosha kabisa. Hapa ni sehemu nyingine tena nimekupitisha katika baadhi ya mambo ambayo yanapatikana katika mji huu wa Morocco. Hapa panaitwa Leto Hassan, ni eneo ambalo anafanya mazoezi mtu yoyote anahitaji kufanya mazoezi. Unaweza ukawa unapita njia tu peke yake ukaingia hapa ukapiga tizi ukaondoka zako nyumbani. Nani ameweka vifaa hivi? Tunawauliza wenyeji, wanasema ni utaratibu wao wa kawaida. Kwa hiyo sisi tumevutiwa tukasema tupite kidogo na wewe tukuoneshe ambaye unatutazama ili uweze kuona nguvu ya Azam TV popote unapokwenda, lazima haitakuacha hivi hivi, lazima ikuoneshe baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yanatokea hapa. Mimi nitafanya mazoezi hapa na nitakuonesha pia eneo jingine ambalo wanafanya mazoezi katika ukanda huu wote, na baada ya hapa nitakupeleka kwenye jengo moja kubwa ambalo sisi wenyewe limetustaajabisha, tukasema tusilitazame peke yetu, lazima na wewe ulishuhudie jengo hili ambalo linapatikana katika eneo hili la Rabat hapa Morocco. Kuna mazoezi ya kila aina, unaona mabrother hapo wanapiga tizi kama kawaida, na michezo tofauti tofauti inachezwa katika eneo hili wakiwa wanaendelea kudanki danki. Yes, unaona mambo yanaendelea namna hii wakiwa wanaendelea kudanki danki. Hebu nipe mpira kidogo mimi nijaribu. Yes. Yep, kidogo. Yes. Yeah. Ehe. Na mimi nakwenda kushuti pale ta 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 ta. Ah! Yes. Hapa ndio sehemu ya kufanya mazoezi. Mtu yoyote anapiga tizi lake hapa bila wasiwasi wowote, na unaona hapa jamaa amefurahi kweli kweli. Natamani kwenda pia katika eneo jingine huko kwa ajili ya kuangalia jamaa ambao wanacheza mpira katika eneo hili. Ni eneo ya kuvutia kweli kweli hapa. Azam TV haiwezi kukuacha hivi hivi, inakuonesha kila aina ya kivutio ambacho kinapatikana maeneo yoyote ambayo huwa tunakwenda, na hili ni eneo la Rabat hapa Morocco.
Tukiwa bado tunapita pita katika maeneo mbalimbali ya Rabat hapa Morocco. Nyuma yangu ni jengo kubwa la kituo cha sanaa hapa Rabat. Ni kituo ambacho kinatumika na watu wa hapa Morocco wenyewe na hata wageni kuja kuangalia shughuli mbalimbali za sanaa ambazo zinakuwa zinafanyika kwenye jengo hili. Ni jengo ambalo watu huwa wanalitembelea mara kwa mara kwenda kujifunza mambo ya utamaduni na sanaa za Morocco jinsi ambavyo zilivyo, na watu wanapofika hapa basi wanafurahi mara tu wanapokuwa na kanyaga kwenye jengo lile kwenda kujionea sanaa mbalimbali za mji wa Morocco. Hii ndio fahari ya Morocco katika upande wa sanaa, hilo jengo kubwa ambalo unaliona hapo. Tunaendelea kukupitisha katika maeneo mbalimbali na sasa naelekea sasa uwanjani. Naam, ndio tunashuka hapa katika uwanja wa Prince Héritier Moulay. Wachezaji wanashuka hapa kwa ajili ya kwenda kukagua uwanja. Hawafanyi mazoezi katika uwanja huu ambao utatumika kwa ajili ya mechi, bali watafanya mazoezi katika uwanja mwingine. Hapa sasa ndio katika uwanja wenyewe wa Prince Héritier Moulay Hassan. Wachezaji kama ambavyo unaona wako hapa kwa ajili ya kuangalia mandhari ya uwanja wenyewe, wanaupitia pitia. Hawafanyi mazoezi kama ambavyo nimekuambia, wao kazi yao hapa ni kuangalia tu pitch inaonekana namna gani, na tukiangalia pitch yenyewe jinsi ilivyo hapa, unaona kabisa kwamba boli hapa linachezeka. Kwa niaba ya mwenzangu Gilbert Ulaya ambaye amepiga picha hapa, mimi ni Omari Katanga, mlinda mlango. Tutaendelea kuwepo hapa kwa kufikishia kila aina ya taarifa ambayo itakuwa inatoka katika mashindano haya ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa wanawake.